Habari, kwa majina naitwa Getruda John Salemba. Mimi ni msambazaji wa bidhaa za Eve Enterprises Corporation. Namshukuru Mungu, kampuni hii imeleta bidhaa sasa hivi nyingi sana. Tulikuwa tuna pads pamoja na panty liner, lakini kwa sasa tunayo bidhaa hii inaitwa Chlorophyll kama mnavyoiona. Bidhaa hii imesheheni virutubisho na vitu mbalimbali ambavyo vinaenda kumsaidia mwanadamu afya yake. Kitu cha kwanza kuna isomalto. Kama tunavyojua sifa ya isomalto, kwanza inaenda kuosha mwili, lakini inaenda kuondoa sumu zote zinazotokana na maji, zinazotokana na hewa, pamoja na watu wanaotumia dawa kila siku. Kama tunavyoona tunaweza tukazuia sumu zote, lakini sumu inayotokana na hewa huwezi kuizuia. Kwa hiyo hii itaenda kusaidia kukuzuia zile sumu zinazotokana na hewa ambayo tunaivuta bila sisi kutaka. Lakini pia wale watu wanaotumia madawa kila siku inaenda kusaidia kuondoa zile sumu. Lakini ni nzuri kwa watu ambao wanapata choo katika hali ya ukavu, inaenda kumsaidia kupata choo kwa ulaini. Lakini ni nzuri kwa watu ambao wana kinga imeshuka, inaenda kuboost kinga yake akawa na kinga nzuri sana. Lakini ni nzuri kwa mtu ambaye ana seli ambazo haziko imara. Kama tunavyojua umri unazidi kwenda, seli zinazokufa zinakuwa nyingi kuliko zinazozalishwa. Sasa hii inaenda kuweka seli zako kuwa katika uwiano mzuri na kukusaidia kukukinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia ni nzuri sana kwa watu ambao wanatumia mionzi, wale watu ambao wana saratani ambao wanapigwa mionzi, hii inaenda kusaidia kuzalisha seli, lakini pia kuondoa athari ya ile mionzi inayotokana na nini na ile mionzi inaenda kupigwa kwenye mwili. Lakini kuna kitu kingine hapa kinaitwa peppermint. Ni nzuri sana kwa ajili ya bakteria. Kwa hiyo ni nzuri sana, ni antibacteria ambao inaenda kusaidia kwenye mfumo wote ya mwili, mfano mfumo wa hewa, mfumo wa utoaji taka, lakini na mifumo mingine pia. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watu wote ambao wana matatizo mbalimbali yanayotokana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini tunacho kitu kingine humu ndani kinaitwa Botanical. Botanical ni nzuri kwa watu ambao wana sukari. Kwa hiyo inaenda kufanya sukari yako ikawa balanced. Na kama tunavyojua ukinunua hii bidhaa moja moja, ukinunua Isomalto peke yako, Botanical peke yako na kitu chenye peppermint peke yake ni bei sana. Lakini hii inaenda kukurahisishia kupata vitu vyote kwenye bidhaa yetu moja ambayo ni Chlorophyll. Na chlorophyll yenyewe ni kitu muhimu sana ambacho kinaenda kuosha mwili wako, hasa utumbo. Utumbo unatakiwa kuwa katika hali ya inatakiwa iwe katika hali nzuri, na ikiwa katika hali nzuri ni nadra sana mtu kupata matatizo yanayotokana na choo. Kwa hiyo hii inaenda kumsaidia mtu kuto kupata matatizo ya choo, lakini pia kwenda kupata matatizo na inaenda kumsaidia kuosha mwili wake mzima. Mfano wale watu ambao wenye shida ya damu ambao wanasema ana shida ya damu, kama amewahi kwenda hospitali mtu akaambiwa damu yake imechafuka. Sasa hii inaenda kumsaidia damu yake kukaa vizuri, lakini pia inaenda kumsaidia mtu ambaye hapati greenish kula vile vyakula vyenye greenish. Kwa hiyo imesheheni madini pamoja na vitamins za kutosha. Hii chlorophyll ndani yake kuna isomalto. Mtu yote akitumia ndani ya wiki 3 ambao ni siku 21, kinga yake ya mwili inaenda kuwa sawa na kijana miaka 20. Kitu ambacho itaenda kumsaidia asipate magonjwa yale yanayoambukiza kwa urahisi sana. Lakini pia kuna kitu cha muhimu sana ambacho nimekisahau hapa kuhusu na kuhusiana na seli. Seli za mtu ambazo zinatakiwa kuwa sawa. Ndio maana watu wengi wanapata magonjwa mengi sana. Ukitaka kuangalia mfanyikazi wa mtoto na mtu mzima ni vitu tofauti. Mtu mzima anaanza kuchoka sana, lakini hii ukiitumia unaenda kuwa na nguvu sana. Ni sawa na mtu ambaye ana boost pamoja na kama zile energy drink, lakini sasa ukitumia hii, kwanza ni kitu cha asili, lakini pia kinaenda kukupa nguvu ya asili. Kwa hiyo unakuwa na energy ambayo mtu wa miaka 80 anaweza kalingana na kijana kabisa kwa ufanyaji kazi wake wa mwili. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inamfaa kila mtu, mtoto mpaka mtu mzima. Kwa kuongezea, kitu chochote chenye isomalto huwa kinasaidia sana kuondoa gesi tumboni. Kwa wale watu ambao wanapata matatizo ya kupata gesi tumboni, inaenda kuwasaidia kuondoa hilo tatizo kabisa. Lakini pia wale watu ambao hii pia ni inaenda kusaidia beneficial bacteria ambao wanasaidia digestion. Kuna wale bakteria ambao wanasaidia digestion mtu anapopata chakula. Sasa wale beneficial bacteria ambao wanatakiwa kila eneo la mwili wako, hii inaenda kumsaidia. Lakini pia watu wenye shida ya ulcers, vidonda vya tumbo, hii ni dawa yao kiboko sana. Kwa nini? Kwa sababu hii kitu isomalto inasaidia kwenda kuondoa tatizo na kwenda kusaidia, mfano mtu akiwa na asidi nyingi mwilini, hii inaenda kusaidia kuweka ile hali ya alkaline, kwenda kubalance na kusaidia wale H. pylori kukaa katika hali ambayo inatakiwa. Watu wengi wanadhani H. pylori ni tatizo, sio tatizo. H. pylori kila mtu anaye, ila asidi ikizidi ndio anakuwa ni shida, lakini ikiwa alkali vizuri, H. pylori anakuwa ni mlinzi katika tumbo lako. Kwa hiyo inaenda kusaidia vidonda vya tumbo. Mtu yeyote mwenye vidonda vya tumbo vilivyosababishwa kwa kutokula Kwa wakati, lakini yanayosababishwa na H. pylori, wote unaenda kukaa vizuri na kuwa na afya njema kabisa. Kwa usikose hii bidhaa wewe mwenye vidonda vya tumbo, kwa sababu vidonda vya tumbo sio ugonjwa mzuri sana, kwa sababu inaweza kusaidia kusababisha ukapata matatizo ya saratani ya utumbo. Lakini ni nzuri pia kwa mtu yeyote ambaye anatamani kuwa na muonekano mzuri wa ngozi. Kwa nini? Kwa sababu seli zako zikiwa active, pia ngozi yako itakuwa na muonekano mzuri sana. Lakini pia kinga yako ya mwili ikiwa juu, ikiwa sawa, inaenda kusaidia pia kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kama sasa hivi tunavyojua, magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayosababisha watu kupata vifo vingi sana. Kwa hiyo hii inaenda kusaidia kinga ya mwili ikiwa juu, huwezi pata sukari, huwezi pata pressure, huwezi kupata matatizo yote yanayosababishwa na nini? Na mafuta. Lakini ni nzuri sana kwa ajili ya kulinda mfumo mzima wa ndani, viungo vya ndani yako kama mapafu, ini pamoja na kongosho na bandama lako. Asante sana.